Naomi,
Abe kaka.
njoo mara moja. Oh, umekuja daftari yako?
Ndiyo kaka, alikuwa na kazi namalizia malizia.
Okay. Ah, Naomi,
Naam.
nimekuita hapa. Nataka kujua shuleni unaendelea vipi na ada ya shule.
Shule kuko sawa, lakini upande wa ada sasa ndo nadai. Niambia nipeleke ile kidogo alafu nyingine tutamalizia siku nyingine au kunipatia kaka.
Kwa hiyo unasema unadaiwa ada, si ndio?
Ndiyo kaka.
Mbona mimi nilipeana hela yote tu?
Walipeana nani? Wakati mimi ile kipindi kile ulinipatia pesa nusu.
Oh, nishakumbuka. Sasa fanya hivi. Mimi nitakupatia 5,000.
Ehe.
Hizo ni tamu ngapi hizo?
Mbili.
Mbili. Umenielewa?
Lakini mpaka tukavile ya nyuma. Sasa ukinipatia 5,000 haitakava tamu mbili, itakava tamu moja alafu nyingine itakavile ya nyuma kaka.
Ni sawa, nishakuelewa. Takava ya nyuma, lakini pia nataka hizo 5,000 zitakava zote. Tena hapo tabaki na change kidogo hapo. Najua tabaki na change. Sasa hiyo change hiyo tabaki kama kitu kama elfu kama mia ngapi? Kama 300 kama sijakosea hapo. Hiyo 300 sasa tutamwambia mwalimu akupatie, sawa? Utanunua chochote kitu pale shule, sawa?
Kweli kaka.
Mimi nakupendaga hivyo. Sasa nataka uzingatie elimu. Sio mimi nang'ang'ana kukufundisha hapo, kukupeana hela shuleni kwa ajili yako.
Kaka mimi napenda kusoma. Unajua kaka, wajua nikimaliza kusoma nataka niwe nini?
Usiniangushe.
Nataka niwe engineer.
Ehe. Ete.
Alafu nijenge geto kubwa.
Mawazo yako hayo hatari. Naomi. Naomi. Naomi.
Na
Unaumwa?
hapana.
Ina maana haumwi?
Ndiyo siumwi, kwani niko na nini kaka?
Na vipi mbona ulikuwa unatapika?
Nasikia kichefuchefu tu lakini mimi siumwi. Nasikia tu kichefuchefu.
Naomi, kuna kitu unanificha.
Sasa mimi nakuficha nini? Mimi
Kuna kitu unanificha Naomi. Hauumwi.
siumwi na
Umetoka shuleni ukiwa tu sawa.
kabisa.
Sasa inabidi nikupeleke hospitali.
Nani? Msiendi usiku.
Oh, nabisha?
Mimi siumwi kaka.
Mimi nani wako? Nani wako?
Kaka.
Sasa kama mimi kakako mkubwa, inabidi nikupeleke hospitali.
Mimi siendi, mimi siumwi.
Nyanyuka twende. Nyanyuka twende wewe.
Mimi siumwi, mimi siumwi bana kaka.
Nitakupiga makofi. Wewe, wewe. Weka kitabu hapo, weka kitabu hapo. Kitabu babu.
Mimi siumwi.
Yaani mimi nang'ang'ana kufundisha wewe kama ukijinga hapa.
Mimi siumwi.
Tu wewe, nitakuzibua wewe. Ah, twende. Wewe mpuzi ni. Naomi, Nikigundua kuna kitu unanificha.
Sasa mimi nakuficha, mimi nakwambia mimi siumwi.
Unajua mimi sitaki kupumbavu. Nikigundua kuna kitu unanificha, tutakosana.
Sasa mimi nakuficha nini?
Sawa? Hatuelewana kabisa yani. Yaani haiwezekani wewe umetoka shuleni mzima, sasa kutapika tapika eti oh kichefuchefu nini.
Sasa mimi si nakwambia nasikia kichefuchefu.
Basi sawa, kila kitu daktari ndo atajua ukweli, atajua kweli.
Sasa wakati gani?
Atajua kila kitu. Twende.
Ah.
Twende huko.
Baby, najivunia kuwa na mwanamke kama wewe.
Naam.
Mwanamke mzuri, mwanamke mwenye ametulia, mwanamke wa ndoto za maisha yangu. Nafurahi sana kuwa na wewe.
Pia mimi nafurahi sana kukupata wewe. Hata sijui wazazi wangu wakijua hivi, hata sijui itakuwaje, lakini mpenzi wangu nakupenda sana.
Mimi nahisi pia wazazi watafurahi kwa jinsi venye tunapendana.
Kweli mpenzi.
Hakika mpenzi, kwa nini nikudanganye?
Usimdanganye mwenzako kwa sababu ukiniacha hata sijui nitakaa wapi.
Kuja hapa. Utaniambia sasa mimba ni ya nani? Utanieleza kila kitu, ujauzito umetoa wapi? Yaani mimi natumia akili zangu kukufundisha shuleni alafu unaleta pumbavu na kwambia hivi, leo utanijua mimi nani leo. Mimba ni ya nani? Tulia. Kaa chini, mimba ni ya nani? Mimba ni ya nani? Nataka uniambie mimba ni ya nani?
Lakini mbona gani sasa?
Mimba ni ya nani wewe nakwambia mimba ni ya nani? Nani?
Jirani.
Atwende. Utanipeleka kwa mumeo, mbavu mkubwa wewe. Mimi nahangaika kutafuta hela kusomesha alafu na mambo kupuza hapa. Sikia nikwambie wewe mtoto wewe. Sitaharibu hela zangu kwa ajili yako, sawa? Alafu mbona nakwambia siku zote wewe usikii kwa nini? Ah, nyanyuka. Nyanyuka bwana. Nyanyuka, nakwambia nyanyuka. Ah, twende huko. Mbavu ni.
Halafu mai, sikiliza, mimi naomba nisaidie japo ni 5,000 kwa sababu kuna mama asikii poa kule nyumbani.
5,000 tu mpenzi.
Ndio.
Ah, nitakutumia.
Saa ngapi basi? Mimi nataka kwenda sasa hivi.
Hata saa 7 hivi nitakuwa nimekutumia.
Ah, si unaona mpenzi, si uchukue tu simu tayari unitumie.
Nitakutumia, simu haina moto sasa hivi nimeiweka kwa moto, baadaye tu mpenzi nakutumia. Yaani ufiki nyumbani zitakuwa zimeingia.
Nenda ndani mwenyewe ujisikie.
Baby jamani.
Inuka basi.
Ushaanza tayari. Basi tangulia naje.
Usinidanganye basi.
Naja sasa hivi.
Nakwambia gonga hapo mlango. Watoke.
Mwenyewe.
Karibuni. Habari zenu?
Habari zenu na wazimu nini wewe? Hivi una akili kweli?
Samahani, nikusaidie nini?
Unisaidie nini? Huyu ndo mbuzi wenzako huyu. Ndio huyu. Wewe una akili eh?
Nakusikia sasa. Unasema?
Sasa yaani katika akili zako, yaani umekosa maarifa, unatembea tu kama hivyo.
Wewe.
Yaani unaweka mdogo wangu mimba, alafu unakuja una relax tu, una raha gani wewe?
Wewe mwache kelele. Wewe unanijua mimi?
Wewe kaka tuheshimiane.
Wewe unanifahamu?
Oh baby, huyu sio mbuzi mwenzako, ndio huyu?
Wewe mwache kelele bana. Wewe unanifahamu
Ndio
Mpenzi, kuna
mimi?
huyu. Ongea wewe, ndio huyu.
nini? Ah, huku.
Wewe, hebu nisikilize, ni heshima.
Sasa kaka tuheshimiane. Oya wewe.
Huyu mtu wako simjui kwanza. Sijawahi kumuonana naye.
Umjui?
Mume, kuna nini?
Wewe mwanangu nitakufunga mwanangu.
Eh? Kuna nini?
Unaona huyu bwana anapiga kelele, mimi simuelewi.
Sikia nikwambie bro. Unaweka mdogo wangu mimba, alafu anakuwa anapiga makelele. Sio maana yake?
Wewe nisikilize. Yaani ukiniona mimi na mke wangu ndani alafu unasema nitembee nako katoto.
We, ngoja kidogo. Mimba.
Wadada, sikiza nikwambie. Yaani wewe umri wako hivi kama ni tabia zako, huyu unamhitaji.
Hey.
Wewe ni wife.
Ndio aliyeka huyu mimba.
Unauliza nini? Yeye ndio bwanake sasa.
Hamna mke wangu, hao maneno yao tu wananizushia.
Wewe nitakufunga.
Tulia, tulia, tulia.
Wewe utanifunga
Nitakufunga.
We dada, tulieni,
nini wewe?
Nitakufunga tuone ndugu yangu.
tulia. Tulia. We dada, wewe ndio alikuweka mimba.
Wewe nisikilize mke wangu, hawa watu wanazusha.
Ina maana huyu ndo mume wako?
Huyu ni mume wangu tena hivi karibuni tunataka kufunga ndoa.
Kwa umri huo, kwa umri huo.
Hey.
Sasa
Watu siku hizi
Una
unashangaa nini?
hawaangalii umri.
laana wewe, twende.
Nakwambia hey, simama hapa.
Una laana. Wewe una laana mtoto wewe.
Simama hapa unijibu maswali yangu mawili.
Una laana wewe. Wewe nitakufunga bro.
Hey.
Wewe mtoto unaniletea kelele
Naambia tena nyinyi
Nini?
bana, unanichanganya.
nendeni.
Wewe utoke hapo, wewe nini?
Wewe nitakufunga wewe.
Jamani. Yaani nataka kukwambia yani mimi nakulisha, nakuvisha, kila kitu nakufanyia. Tena leo hii unaniambia nikutumia pesa ngapi? 5,000. Sijui mamako sijui ni mgonjwa, sijui kumbe ulitoka hapo ukaenda kumweka yule mtoto mimba.
Nisikilize mke wangu, na achana na maneno ya watu.
Hey, hey. Nasema hapa kwenye ninafikia sisikilizi. Ingia ndani uchukue chako cha utoke uende zako.
Cheki mke wangu.
Nachoka. Nakwambia ingia ndani.
Cheki mke wangu.
Sitaki maneno na mtu, ingia ndani, sitaki.
Nisikilize basi, unataka uongeleshwe vipi?
Hakuna cha kusikiliza nani. Ingia ndani, kama huwezi kuingia ndani mimi nitakuchukulia ile begi lako. Eti begi. Nakujua haku. Mimi mwenyewe nilikuwa kota na meni tu na vesti. Tena una bahati nakwambia uondoke na hizo.
Nisikilize mke wangu. Haya maneno tuachane na hawa watu, wamekuja tu kutugombanisha hawa.
Maneno eh? Maneno hata ukuja tena na kaka yake mtoto.
Ndio.
Ananiambia maneno. Ndio nangoja uondoke.
Sasa nisikilize, twende tukaongelee ndani.
Wewe nenda kuongea naye ndani kwako. Wajua?
Sasa nisikilize, bahati mbaya mke wangu, haya mambo.
Wewe. Nikwambia toka uende zako. Wewe kumbe anijui huyu. Hey.
Sasa ndio uende wapi?
Nikija hapa naondoka nikija. Tena ule wako uingie ndani uchukue nguo. Na tena ninakusamehe wewe. Hey.
Sasa ndio uende wapi? Amenichanganya sasa. Sasa nitaenda wapi?
Sasa mdogo wangu, baba yetu ndio huyo tayari ametangulia mbele za haki.
Mm.
Tumebakishwa mimi na wewe, ambapo wameweza kuachia mali zetu za urithi, ambao ya kwanza ni hichi kibanda chetu ambacho kiko hapa na mashamba mashamba mengine. Wewe bado ni mdogo wasoma,
Ndio.
lakini nataka nikupe haki yako, ama tuganyane hii mali yetu ya urithi kidogo. Pia wewe utaangalia ni nini cha kufanya, kama utajiendelezea na koleji yako ujipange, kwa sababu pia mimi niko na maisha yangu, mdogo wangu.
Mm. Mimi siwezi kataa venye umeongea, siwezi kataa juu wewe ni mkubwa wangu.
Ndio
Eh. Kaka, na ile shamba kule bondeni ambayo uliniambia utanionyesha lini kaka?
kama nilivyotangulia hapo mwanzo ya kwamba sitaweza kukudhulumu. Ile shamba ya kule bondeni ni lazima pia nikakuonyeshe na tutagawanya sawa kwa sawa. Sitaweza kukudhulumu kabisa, mdogo wangu.
Sawa, kwa kusikia hivyo kakaangu.
Sawa sawa, mdogo wangu, nashukuru sana kwa kunielewa. Ni lazima, singependa nikudhulumu kabisa mdogo wangu, singependa nikudhulumu kwa sababu ni mimi na wewe peke yake ambao tumeachwa hapa duniani. So nikikudhulumu wewe, basi nitakuwa sijakufanyia haki. Ndio maana singependa mimi nibaki na hiyo mali mimi peke yangu, lazima pia wewe nikupe haki yako mdogo wangu. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa mdogo wangu, kesho asubuhi tutaweza kwenda huko.
Ah, ola vipi na kwaje?
Poa poa.
Ah, fiti fiti.
Fresh.
Safi kabisa. Ah, karibu karibu.
Asante.
Hapa hivi vitu vilikuwa nimeshaweka tayari viwili, kama pia nilikuwa nitajua utakuwaje rafiki yangu bwana. Habari za masiku bwana.
Mzima tu, sijui wewe kaka.
Sawa. Ah, karibu.
Vipi mwanangu, mbona kuona ushapoa sana, kuna tatizo?
Mwanangu acha tu.
Sasa mwanangu ukiniambia sawa, mimi bado sijaelewa kitu chochote mimi.
Funguka basi tuweke wazi. Ni tatizo gani ndugu yangu? Mimi na wewe huwaga hatufichani kitu kabisa yani bro. Kwa hivyo wewe funguka tu, kuwa muwazi, tunaweza kusaidia.
Ni kweli kaka. Lakini mambo ambayo nimetoka hapo nyumbani ukweli amenichanganya kabisa. Yaani sielewi kiufupi. Unajua nini kaka zangu?
Ndio.
Si unamjua yule mtoto wa pale chini wa mzee Omari ule anaitwa Naomi.
Ndio.
Sasa kale katoto mimi nilikuwa na relate nako. Sasa kwa bahati mbaya kalipata ujauzito.
Ujauzito?
Ndio kaka. Alafu isitoshe wamekuja pale nyumbani kitu kama saa 6 mchana hivi. Alafu amekuja na yule kakake yule mkubwa mkubwa wake yule wa rasta rasta. Sijui anaitwa Drake. Alafu amenikuta niko na wife pale, alafu wakaja wakaboboka hapo. Mwisho wa siku kwa wife wamepatwa na hasira na wakanitimua pale.
Huyu jamaa yapunga kweli.
Huyu jamaa tupunga leo.
Eti mimba?
Sasa mnacheka nini ndugu zangu?
Tena katoto ka 2000. Kwambia bro.
Sasa angalia katoto kadogo kamekufanya wakosana na bibi yako sasa.
Nikwambia mimi.
Sasa ningefanyaje tena na imetokea?
Katoto kenyewe kadogo bro. Hakajai hata kwenye kiganja. Wewe kamekufanya leo umetu ndugu yangu. Wacha tamaa na watoto wadogo, sasa hivi wamekutimua. Utafanyaje? Ama utaanzia wapi?
Kale kanyewe ni katoto kadogo. Alafu isitoshe mwenyewe umeenda jiongezea tena fuata watoto wadogo unaweka mimba. Acha ujinga, tumia akili wewe.
Sawa, naelewa mdogo wangu, lakini sasa imetokea, tutafanyaje? Naomba mnisamee, alafu naomba mnihifadhi kule imefukuzwa tayari.
Tukuhifadhi?
Eti wasema?
Naomba hifadhi.
Hifadhi, hifadhi gani? Wewe nenda bwana. Sisi wenyewe nyumba ni hii, tena ni urithi. Wataka tukupe hifadhi gani? Wewe mwanangu, usituchanganye. Ujinga ufanye huko uje tuchanganye sisi. Wataka hifadhi, tutakuhifadhi vipi? Wakati nyumba ni hii ya urithi, chumba kibaki kimoja, vingine vyote tulipangisha. Tutakuhifadhi vipi? Chumba kimoja na tuko wawili, wataka tu watatu, ili itakuwa vipi? Wewe peleka ujinga mbele bwana.
Ndugu yangu ona basi, hata kama ni huruma. Sisi wote wa kiume, kaka zangu, nioneeni huruma basi. Nitaenda wapi sasa?
Huruma sio malezi mwanangu, jikatae basi.
Chakuwa na roho mbaya mdogo wangu, mimi kaka yako.
Sasa hata kama uko kaka yangu utaishi wapi hapa? Rumu yenyewe moja, si ndio tuko wawili, tutakusaidiana nini hapa?
Si nitalala japo nchini mwanangu.
Wewe cha kufanya jikatae, nenda ukatafute mali nyingine ambayo itakusaidia mwanangu.
Kaka, ongea naye basi.
Mambo jikatae, tutakusaidia vipi? Wewe ujinga ufanye mwenyewe, utake msaada kwetu. Wewe ulikuwa hujui kwamba ni watoto wadogo.
Wewe nimekwambia hujasikia, hujasikia wewe.
Sasa mdogo wangu nakaa hivyo. Sasa unanifukuza mimi si kama kaka yako tu.
Wewe si nimekwambia jikatae hapa wewe.
Okay sawa kaka, sio ugomvi.
Wewe jikatae huko, enda ukatafute mali kwa kuishi.
Amani, baridi.
Wewe umefanya vituko vyako huko, unatuletea shobo hapa.
Sawa mwanangu, yaishe, sio kesi basi.
Ah, tembea huko. Wewe vipi wewe?
Wewe mwanangu, sio maisha kweli hayo. Mimi mwanao, japokuwa nina msala leo, kesho wewe basi.
Ah, wewe nenda, wewe fuata watoto 2000 watakuua mwisho wake hao watoto 2000 mwanangu.
Okay sawa basi, kinyofu.
Wewe tembea huko.
Naenda.
Ama unataka nikusindikize?